Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya msiba ambao umeweza kuligusa taifa la Tanzania ni msiba ambao umetokea majira ya saa 12 Machi 17, 2021, ambapo Tanzania imeweza kupata pigo kubwa baada ya kumpoteza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya tano. Huyu si mwingine ni Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, moja ya viongozi ambao watakumbukwa kwa mazuri mengi kutokana na jinsi walivyoiongoza nchi ya Tanzania, ambapo tumeweza kushuhudia makamu wa rais anayefahamika kwa jina la Samia Suluhu kwa upande wake ameweza kuthibitisha habari za kifo cha rais wa awamu ya tano, ambapo tumeona watu wote mashuhuri nchini Tanzania wameweza kumkumbuka mheshimiwa huyu rais kwa sababu ni moja ya viongozi ambao wanafanya vizuri katika nyanja ile ya serikalini. Lakini kwa upande mwingine ndio hivyo, kizuri hakidumu na Mwenyezi Mungu basi ameweza kumchukua mwana wake, na unavyoambiwa baada ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli umauti kumkuta, basi tumewashuhudia watu maarufu, kila mmoja ameweza kuguswa kwa namna moja na kila mmoja ameweza kumkumbuka kiongozi huyo katika kila sehemu. Unavyoambiwa kupitia ukurasa wa Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kuzungumzia kifo cha Dr. John Pombe Magufuli, ambapo Haji Sunday Manara ameweza kusema hivi: pigo kuu na mshtuko usio mithilika. Tunamshukuru Mungu kwa kutuzalia kama kutuliza kama Watanzania. Hayo ni maneno mazito na ujumbe mzito wa Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya soka ya Simba. Bila kusahau moja ya wasanii nguli nchini Tanzania, Diamond Platnumz, kwa upande wake na yeye ameweza kuposti picha ikimuonesha John Pombe Magufuli kisha kuandika ujumbe unaosema hivi: da jamani, akaweka viemoji vya kulia. Tunaona msiba huu umeweza kuwagusa watu wote nchini Tanzania, walioishi nchini Tanzania na hata ambao hawakuishi nchini Tanzania, waliokuwa wakiona mazuri ambayo alikuwa akiyafanya mheshimiwa rais. Vile vile tumemshuhudia Zuchu naye kwa upande wake ameweza kuandika nimeumia, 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 da inalilahi wa rajun. Hii ni kutokana na upendo ambao aliweza kuonyesha kwake mwanadada Zuchu. Kwa hiyo tunaona msiba umewagusa watu wengi sana nchini Tanzania. Dondosha maoni yako kwa upande wako wewe, msiba huu umekugusa vipi na unamkumbuka vipi Dr.
Hi guys.
John Pombe Magufuli? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.